Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Karibuni katika somo hili ambalo linahusu kitu muhimu sana, taasisi muhimu sana, taasisi ya ndoa. Ndoa, ili tuielewe vizuri, lazima tuiangalie katika maandiko matakatifu, tuiangalie katika sheria za kanisa na miongozo mingine ambayo huwa inatolewa ya kanisa, lakini na miongozo ya kijamii na kiserikali. Ndio maana tunapofanya semina hizi za ndoa tunahitaji watu mbalimbali ambao wanakuja wanatushirikisha. Kwa hiyo kuna wakati fulani atakuwepo padre kama mimi nilipo hapa, lakini anakuja mwanasheria, sheria za kawaida hizi. Tunaona kwa nini ndoa ina hadhi kubwa, lakini tunapata na wengine ambao wanatushirikisha mambo ya kijamii. Lakini mimi leo nitajaribu kuelezea ndoa kidogo kwa kutumia sheria za kanisa na kwa kutumia maamuzi fulani ya kijamii ambayo tunayapata, hasa tukijua kwamba ndoa ya Kikristo sio tu kukutana, sio tu kuishi pamoja, bali ni sakramenti. Basi ndoa ni nini? Ndoa ni sakramenti inayounganisha watu wawili, mume na mke, yaani mtu jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Hapo ndipo utaweka ndoa. Kwanza lazima wawe hao watu wawili, mtu mke na mtu mume. Huu tena unapaswa muungano wa hiari. Kwa hiyo kama hapa kuna moja amemburuza mwingine, amekuja kwa ajili ya kufanya mafundisho haya, anapaswa, huu ndio wakati sasa wa kufanya balance, kuangalia nina hiari na wahalali. Sasa kinachotengeneza uhalali tutakiona katika sheria za kanisa kwamba hawa wanapaswa wawe halali vipi, lakini ni unaishi maisha yako yote au maisha ya pamoja. Unapaswa kuishi maisha ya pamoja kwa upendo, uaminifu mpaka kufa kwao, au mpaka sasa yanatuingia kwa nini? Mpaka kufa kwenu nyie mlioko hapa. Yaani ili unayotaka kuingia hapa unapaswa muingie kwanza, ijulikane kwamba ni jinsia ya kike na kiume bila shida yoyote. La pili, iwe ya hiari, yaani mwanamke usije kwa sababu ya kitu fulani kilichokusukuma, mwanaume hivyo hivyo msukumwe na nini? Upendo. Upendo huo utawafanya sasa muunganike maisha yenu yote, ishi maisha yenu yote hayo, lakini mnapoanza kuishi, muishi kwa uaminifu. Sasa ndoa imewekwa na Mungu, haijaanza na mwanadamu. Mungu alipomuumba mtu mume, huyu mtu mume, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 27 mpaka 29, Mtu mume anaitwa Ish na mtu mke anaitwa Isha kwa lugha ya Kiebrania. Ndio maana wasema mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo anapoumba hivyo, Mwanzo hiyo sura ya kwanza aya 27 mpaka 29, hapo unaona mambo yote mpaka baraka, ndoa ikafungishwa hapo ya kwanza. Kwa hiyo Mungu anaweka hiyo ndoa katika mpango wake maalum tangu mwanzo. Anapomuumba mtu anaweka mpango waishi namna gani, ni ndoa hiyo. Mungu hakutaka kusema mwanadamu afike sehemu fulani achague afanye vitu gani. Tangu mwanzo alianza kwa kuonyesha maisha watakavyoishi huyu mtu mke na mtu mume. Sasa wakati anafanya hivyo, tunaona ndoa ni utimilifu wa kazi ya Mungu alipoumba ulimwengu. Mungu kabla hajamuumba mwanadamu, kwanza alianza akaweka mazingira yote vizuri. Akamwekea maji ya kunywa, maji ya kuoga, akamwekea chakula atakachokuta huko, yani wanyama au na samaki watakaoishi baharini, akaweka wanyama wanaotembea katika nchi kavu, akamwekea kila kitu, akamwekea miti, akamaliza, akamweka kwenye bustani. Na hapo anapomuumba, alipomaliza akaona kila kitu ni chema, amemuumba mke na mume, akawabariki, akastarehe, akapumzika siku ya saba. Kwa hiyo utimilifu wa uumbaji umekuja kwa mtu kwa Mungu kumuumba mtu mume na mtu mke, na akatengeneza maisha yao yaweje. Kwa hiyo ndoa hii ni sakramenti takatifu. Ndoa ni sakramenti takatifu na ni wito wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watu wanaoingia kwenye ndoa ni wito, sio ukajidai kusema unajua mimi nilipenda huyu nani. Hapana. Eti wanaume si walikuwa wengi? Dada, si unaitwa nani?
Maria.
Maria. Wanaume walikuwa wengi tangu umezaliwa, umewaona wenye shape mbalimbali, wenye vifua tofauti tofauti, na wengine mpaka wakasema Maria tunataka kumuoa, lakini hukupendezwa nao. Na wanawake walikuwa wengi tangu ulipokuwa darasa la kwanza pale, vingine vilikuwa vinakuja vinacheza cheza mbele yako, lakini hao wote hao hujaona anayekupendeza. Ukapendezwa na nani? Na Maria. Mume unaitwa Jackson.
Jackson.
Kwa Jackson akapendezwa na Maria. Hiyo baadaye utaiona kwenye unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya ya 18 mpaka ya 24, ambapo Adamu hakuona wa kufanana naye. Kwa lazima kuna mtu mnafanana, na huwa sio wengi mnayefanana, ni wachache mno. Yaani kama hajatokea kufanana naye, unaweza ukafika mpaka miaka 50 hujaona, mpaka atokee. Anaweza asiwepo Tanzania kufanana naye, akawa amezaliwa Uingereza au Afrika Kusini. Mwisho Mungu atafanya kila chini juu, atafanya chini juu, mkutane. Kama Adamu alivyokuwa anajisikia mnyonge mnyonge, anakwenda huko na kule, anakwenda huko na kule, baadaye akaona wa kufanana naye, Mungu akamsinzisha kwenye usingizi mle, akapata wa kufanana naye. Kwa hiyo na hapo kama kuna mtu amemtafuta mtu mwenza wake, na nyie kati yenu, kwa urahisi sana anyoshe mkono. Yupo? Eti ilikuwaje? Yaani Very rahisi mno, yani wewe haikuwa rahisi. Nyie ndugu, ilikuwaje? Unaweza mkatusimulia ilikuwaje? Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Kuna mwingine lazima asali ili aone kumpigia pale na kumwambia nakupenda. Kwa hiyo ujue kwamba hilo mahangaiko haya yote ni kwa sababu ya thamani ya ndoa, ni kwa sababu ni wito wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kama anakuwa anakuonyesha toka hapa nenda. Sema hivi leo niende wapi? Niende Kisasa au niende Makole? Unatoka toka labda unafika Makulu. Kwa unataka kwenda Kisasa, Makulu ndio unakutana naye. Kumbe. Alafu unajiuliza sasa leo ni bahati gani? Mwenyezi Mungu kakuonyesha wa kufanana naye. Na Adamu alipoona wa kufanana naye akafurahi akisema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Akafurahi, akamuondolea upweke. Kwa hiyo hilo tulielewe vizuri. Ndoa hii tunayosema ni wito wa Mungu, na kama nilivyosema Adamu na Eva ni nakala ya kwanza ya ndoa ya Kikristo. Ile ndoa ya Adamu na Eva hii. Kama kuna simtakapo nani mtapata nakala ya cheti. Kama tungelikuwa tunamwandikia mtu mwenye cheti namba 1 aliyesainiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni nani? Adamu na Eva.